Lakini kwa sababu wewe tangia Monday mpaka Sunday wewe umeshinda kwa masengenyo, umeshinda kwa vitu ambavyo havifai, unashindwa kupambanua nyakati ambazo unaishi. Sasa Mungu anashindwa, nitakukomboaje kama hauwezi ukaona kila kitu ambacho unajaribu kuonesha? Kitu cha aibu, utasa ni kitu cha aibu. Ilianza tangia mwanzo. Ukiangalia katika lineage yenu kuna mtu alikuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika lineage hii, katika uzee, katika ujana wa babu yako, kuna mtu alilazimishwa kutoa mimba. Sasa hiyo kitu ndio kitu ambayo unalipia saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Unailipia saa hii kwa sababu gani? Wewe mwenyewe umekuja duniani, umefanyika dhambi na haukuwa unafaa kufanyika dhambi, lakini kwa sababu umefungwa macho na vitu vya dunia unashindwa kuona. Unashindwa kabisa kuona. Unasema ni hali ya kawaida, nitaenda hospitalini, nitatibiwa na nitarudi nikiwa sawa. Kitu cha aibu inakufanya unakosa hata amani na wale watu ambao wamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nyingi ya watu ambao tuko sahihi, wengi wetu tunalipa deni ambayo hatukufanya, ama deni ya kitu ambacho hatukuchukua. Tunalipa deni ya chakula ambacho hatukukula. Unalipishwa deni ya ndoa, hauna ndoa. Miaka imefika 30, 31, 32, bado huko tu unasema ya kwamba bado nakula ujana. Kuna kitu kilichukuliwa bila wewe kujua. Umekaa kwa ndoa miaka 10, hakuna amani. Mwaka wa kwanza ulikuwa na amani kwa sababu mtoto alikuja, na kwa sababu in African culture hiyo ndio kitu ambacho tunabembeleza sana, ya kwamba ukiolewa katika boma fulani tunakupatia mwaka mmoja, tunataka kuona matunda ya hii ndoa baada ya miezi 3. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwekea limits ya kwamba baada ya miezi 3 tunafaa tuanze kuona matokeo. Ikipita miezi 3 kama bado hakuna matokeo, tunasema huyu dada mrudishe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema aje? Huyu mrudishe kwao ama muongezee mwingine. Na kwa sababu babu yako aliongeza mwingine baada ya shosho yako kukuja, kwa sababu ulikawia sana bila mama yako alikawia sana bila kukuja, ama babako alikawia sana bila kukuja, akaongezewa mwingine. Sasa hata wewe hiyo roho tayari imekuingia, na kwa sababu hauwezi ukaelewa, unafanya vitu bila kuelewa, umefungwa macho, unasema ya kwamba ni trend. Si fulani alioa na akaacha, hata mimi nitaoa nitaacha tu. Si fulani wameoana miaka 10 na wakaachana, hata mimi nitaoa nitaachana tu. Kwa sababu umefungwa macho na trend ya vitu ambavyo vinaendelea kuliko uangalie spiritual lineage yako iko aje. Kitu cha aibu inakuzibanga macho. Unaitolea pesa zaidi kutafuta msaada kwa madaktari, wakati ambao kitu ambacho unapaswa kufanya ni kurudi kwa magoti, utafute ni wapi ulikosea kwanza, ndio urudi kutafuta msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nirudishie hapo 24. Lakini kitu cha aibu, nataka tuelewe hili andiko. Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya mababa zetu. Haleluya. Kitu cha aibu kimeila kazi ya mababa zetu tokea ujanani wetu, makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao. Haleluya. Tumeshurutishwa kwa vitu ambavyo hatukuhusika kwa kupenda kwetu. Tunabeba misalaba ya watu ambao wakifanya dhambi hatukukua, lakini kwa sababu tunaitanishwa na hiyo lineage ya fulani, kwa hiyo kila kitu ambacho kilifanyika kwa yule jamaa lazima kitatupata tu. Kama yule jamaa alikuwa tasa, utasa utatupata tu. Kama yule jamaa alikuwa mwizi, yani familia inakuwa tu ni haieleweki. Kitu cha aibu inakukosesha heshima kwa jamii, inakukosesha heshima kwa familia, inakukosesha heshima hata kwa ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Familia yote haiwezi kuwa sawa.
Kama wawili wako sawa, kuna mmoja lazima atabeba hiyo msalaba na ataiendeleza hivyo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha aibu, kitu cha aibu inakukosesha connection ambazo zingekusaidia, inaweka unajisi ndani yake. Ulikuwa tu unafanya kazi yako vizuri, ghafla mdosi anaamka na kuambia ya kwamba sijisikii kukuona hapa tena, nataka utoke na usiwahi rudi hapa tena. Kitu cha aibu kinaongea, sio wewe. Kuna madhabahu ya aibu ilipandwa kitambo, inaongea kwa niaba ya hiyo kazi ulio nayo, inaongea kwa niaba ya biashara ulioanzisha, inaongea kwa niaba ya watoto uliozaa, inaongea kwa niaba ya ndoa ulio ndani. Kitu cha aibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri 9:13. Ecclesiastes 9:13. Ecclesiastes 9:13 inasemaje? Pia nimeona hekima chini ya jua. Nataka uangalie hii story vizuri. Nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi, tena kwangu mimi ilionekana kuwa ni neno kubwa. Tuendelee. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme juu yake, akauhusuru, akajenga ngome kubwa ili kuipiga. Tuendelee. Basi kulionekana humo mtu maskini, mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakukuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini. Kitu cha aibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha aibu imezuia huyu jamaa kuonekana. Alikuwa na hekima ndio, lakini kwa sababu hana connection na hana pesa, hakuna yeyote aliyemkumbuka baada ya hiki kitendo. Hakuna yeyote aliyemwonea hata huruma baada ya kuokoa mji uliokuwa under attack. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha aibu, umaskini wake ulionekana zaidi ya ile hekima aliyokuwa amebeba. Jina lake lilikuwa tayari limeharibika kabisa. Kwa sababu gani? Hana kitu kingine cha maana cha kupeana isipokuwa tu hekima peke yake. Kitu cha aibu kilikuwa kinafanya kazi hapa. Madhabahu fulani iliyowekwa before yeye kupatikana ilikuwa inamuongelelea kwa niaba yake, kwa kitu ambacho yeye mwenyewe haelewi, lakini kinamuongelelea tu hivyo hivyo. Kitu cha aibu kinaongea kwa sababu gani? Huyu jamaa kama angekumbukwa, kwa sababu alikuwa na hekima na walikuwa wamejua kwamba huyu jamaa kwa sababu hekima aliyo nayo ni hekima tofauti, kwa hiyo akikumbukwa na arudishwe katika mji huu anaweza fanya mambo mengine makubwa kuliko yule tajiri. Kwa hiyo kitu ambacho alifanya ni kumsahau baada ya kuokoa mji. Kitu cha aibu, madhabahu ya aibu, madhabahu ya aibu. Haleluya. Madhabahu ya aibu ilikuwa inafanya kazi kwa huyo jamaa bila yeye kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha aibu, kitu cha aibu kinafanya kazi bila wewe kutambua. Wakati unakuja kujielewa, muda umeshasonga, kitambo ukuja kuanza kujitafuta, watoto wameshakuwa wakubwa. Sasa wao sasa umewapatia ile kitu ambayo ulikuwa umebeba ya aibu, umewaambukiza bila wao kujua. Sasa inakuwa ni lineage inaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mark 5:24, 25. Mark 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Nianzishie 24. Nianzishie 24. Akaenda pamoja naye mkutano mkuu, wakamfuata wakimsonga songa. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12.
Na kuteswa na mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, akimgusa, akaligusa vazi lake. Tuendelee. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwili wake wote, mwili wake kwamba amepona msiba ule. Bwana Yesu asifiwe. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Kuna kitu cha aibu kilikuwa kinafanyika kwa maisha ya huyu dada. Miaka 12 kutokwa damu, kutafuta misaada kwa madaktari na waganga. Huyu dada ama huyu mama sasa alikuwa maskini. Biblia inasema ya kwamba alikuwa tajiri, alikuwa na mali, alikuwa na pesa ya kutosha. Miaka 12 akitafuta msaada. Kitu cha aibu kilikuwa kinafanya kazi kwake. Madhabahu fulani ya aibu ilikuwa inafanya kazi kwake bila yeye kujua. Lakini wakati alipokuja kujitambua, akasema ya kwamba nikiligusa vazi la Yesu nitapata kupona. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya aibu ilikuwa inafanya kazi juu yake pasipo yeye kutambua. Tuendelee. Tuendelee. Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Tuendelee. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Tuendelee. Akamwambia, binti, restoration ndio hii inafanyika hapa. Akamwambia aje? Binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Wengi tunaombewa, wengi tunafanyiwa deliverance, wengi tunakuja hapa kila siku, Sunday, Wednesday, Saturday tuko hapa, lakini imani yetu bado tumeweka kwa vitu vingine ambavyo havifai. Tumeweka imani kwa waganga na wachawi na mandugu zetu ambao wanatusurround, tukifikiria ya kwamba watakuwa na msaada kwetu. Tunasahau ya kwamba imani bila matendo kwanza inakuanga imekufa. Sasa Mungu Yesu anamwambia kwamba enenda, imani yako imekuponya. Enenda, imani yako imekuponya. Baada ya kutokwa damu miaka 12, kulikuwa na restoration ambayo ilikuwa mbele yake. Huyu dada ametafuta msaada kila kona, hapati. Ametafuta msaada kwa waganga, hapati. Ametafuta msaada kwa madaktari, hapati. Lakini wakati alipojipenyeza na kugusa pindo la Yesu, restoration ikakuja juu yake. Labda alikuwa anabahatisha tu, labda alikuwa anasema ya kwamba wacha tu niende kwa sababu watu wanaenda. Lakini alipofika hapo, imani yake ikabadilika, mawazo yake yakabadilika, mawazo yake yakageuka, na akasema ya kwamba leo hii it's either nipone ama nirudi nyumbani vile nilikuwa.